Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Life, karibu tuangazie Apportation, kutokeza kitu na kupotezesha kitu. Apportation ni kuhamisha mada ama kitu na kukipeleka upande mwingine, ni kukitoa ulimwengu wa roho na kukipeleka ulimwengu wa kawaida, ama kutoa ulimwengu wa kawaida na kukipeleka katika ulimwengu wa kiroho. Apportation ni moja kati ya aina ya nguvu za miujiza ambayo hii humwezesha mtu kutoa kitu kutoka upande mmoja kwenda mwingine, beside from spiritual world to physical world. Baadhi ya watu hutumia hii katika mazingaombwe kupoteza kitu, mfano ndege aina njiwa, na kumtokezesha sehemu ya pili. Hii hufananisha na apportation, lakini sio hivyo. Apportation huwezekana pale mtu anapotoa kitu kutoka ulimwengu wa kiroho na kwenda ulimwengu wa nyama, au kutoa ulimwengu wa nyama kwenda ulimwengu wa nyama kwa kutumia roho ambayo sio yake mwenyewe alionayo, bali kiumbe ambaye ni jini, na jini huyo awe na uwezo wa kutoa kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia sio majini wote huwa na uwezo wa kubeba vitu. Majini wapo aina nyingi tofauti tofauti. Nitatafuta nafasi kuweza kuwazungumzia pale nitakapofika kwenye nguvu ya miujiza namba 16, mediumship au channeling. Basi hapo pia unaweza kufanya reference kwenye hadithi ya Nabii Suleiman bin Daudi King Solomoni, pale alipouliza kati ya majini machifu ni nani kati yenu anaweza kuniletea kitu cha malikia, na akasema miongoni mwa maifriti ambaye ni mmoja kati ya Nafarauni Minali, ambaye ni mmoja kati ya Nafarauni Minali jini, yaani jini mmoja katika majini wakubwa kabisa wenye uwezo wa kumwambia kabla hata hajapakua macho, basi kitu kilikuwapo mbele yake. Alichokifanya yule jini ndio kitu ambacho tunaita apportation, yaani nakwambia kaniletee lile gari, kabla sijakwambia gari lipo tayari mbele yangu. Ndio maana ya apportation. Apportation pia inagawanyika katika sehemu mbili za ufanyaji. Waweza kufanya kwa uchawi mweupe au uchawi mweusi. Uchawi mweusi ni pale ambapo nafuata matakwa ya yule jini anayekufanyia ile shughuli. Uchawi mweupe ni pale ambapo natumia roho yako uliopewa na Mwenyezi Mungu kumwamrisha yule jini akufanyie kile kitu unachohitaji ukiwa na imani thabiti ya nguvu zake, aidha ya apportation au mediumship, kuweza kumwamuru kiumbe huyo. Faida za apportation. Kuna faida nyingi za apportation ambazo nyingine waweza kuzijaza mwenyewe baada ya kuielewa vizuri na kuifanya apportation. Faida namba 1, kuchukua kitu kutoka ulimwengu wa kiroho, mfano madini. Kuhamisha vitu vidogo vidogo, mfano kitabu, madini, pesa, funguo na nguo. Tatu, kutuma vitu kwa watu walioko mbali na wewe. In short, faida kubwa ni kuhamisha vitu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Athari za apportation. Kila kitu unapokikosea mwongozo wake huwa na madhara yake, na chochote kile ukikitumia vibaya basi hukuletea athari. Kwa mfano, kuendesha baskeli kila siku utaendesha kwa usalama zaidi, isipokuwa siku ukilenga ukuta ndio mambo huwa mabaya. Hivyo hivyo kwa ngono, ukifanya utafanya tendo la ndoa utakuwa salama, lakini ukifanya ngono utapata athari, unless uwe na umakini mkubwa kucheza na ngono. Hii huturudisha kwenye apportation. Ikiwa uta lose control ya apportation, waweza kumponda mtu kichwani na zigo uliloinua, au ukikosea kumtuma jini huyo pa kuweka atakuwekea kichwani kwako. Sipati picha kama umemtuma gunia la mihogo au viazi kwa jirani yako akakuletee akakutuisha mgongoni, au ukamtuma chuma ulete akakuibia benki, ujue utajikuta benki wewe mwenyewe, unless umemtuma anaweza kuhimili benki spiritual security. Jinsi ya kufanya apportation. Usikose makala ijayo, nitaangazia jinsi ya kufanya apportation. Waweza kujiunga nasi katika grupu la HMG Life